Naomba niungane vile vile na waliotangulia kushukuru sana na kuupongeza uongozi wa Red Cross Society Tanzania na wadau wote wanaofanya shughuli za Red Cross Tanzania kwa kuandaa maadhimisho ya Red Cross na Red Crescent Tanzania duniani. Nimefurahi sana kuwepo pamoja nanyi kwa kuwa ni mara ya kwanza mimi kushuhudia maadhimisho haya na mimi nimepata ya kujifunza mengi kutoka kwenu. Chama hiki kinasaidiana na serikali na mamlaka za umma katika kutoa huduma za kibinadamu mahali popote kunapotokea majanga bila ubaguzi, tena bila kuchelewa. Huduma hizo hutolewa wakati wa vita na wakati mwingine wakati wa majanga au madhira kama neno lilivyotumiwa, kwa kufuata kanuni 7 ambazo tumeelezwa hapa. Ndugu wananchi na ndugu waalikwa, nimesema pongezi nyingi, lakini jambo moja ambalo ni muhimu sana nataka niliwekee msisitizo hapa ni namna ambavyo Red Cross imeweza kusajili volunteers zaidi ya 600,000 nchi nzima. Nataka niwatie moyo na kuwatakieni kila la heri mnapotekeleza majukumu yenu. Mtambue kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye kama mlezi wenu wa Red Cross, alishatoa hata cheti cha kuwapongeza kwa kutambua mchango wenu katika kushughulika na maafa hapa nchini, na hasa wakati mlivyojitokeza kwa haraka kwenye maporomoko ya Hanang. Mheshimiwa Rais amenituma na mimi kwa unyenyekevu mkubwa nataka nifikishe shukurani zake kwenu. Anawashukuru sana sana namna mlivyokuwa wepesi wakati wa majanga. Haikuwa hapo tu Hanang, na hapa yalipotokea mafuriko kule Rufiji na maeneo mengine Mlimba na mikoa mingine na maeneo mengine ya Morogoro, ninyi Red Cross imekuwa mstari wa mbele kwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Sasa kwa sababu hiyo, ndugu Rais, nataka nikupe wito mmoja kwamba kazi hii unayoifanya pamoja na wenzako ya kuwaunganisha volunteers, viongozi mbalimbali wa Red Cross kwenye responsiveness ama kwenye kuitikia majanga na matatizo yanapotokea, kazi hii muendelee nayo.
Sisi kama jukumu letu ni kutoa huduma za kibinadamu. Maana yake ni nini? Lazima uzijue huduma za kibinadamu. Mtoto akikosa tiba amepungukiwa huduma za kibinadamu. Mtoto akikosa huduma za kwenda shuleni, kwetu tunatakiwa tumsaidie. Majanga kama maafa yanapoongezeka, kwetu tunahusika. Upungufu wa damu mahospitalini, kwetu tunahusika. Njaa zinapotokea, ni jukumu letu kusaidia. Sasa ukimpata kiongozi ambaye mipango yake, maono yake, utendaji wake unakwenda kupunguza haya, anawapunguzia kazi kama Red Cross nchi nzima. Ndio maana tunamshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu amejenga miundombinu, amejenga mahospitali, ananunua magari ya kubebea wagonjwa na mengine mengi mengi mengi, na kwa sababu hiyo anaishi kanuni ya binadamu. Baada ya kufikia pongezi zote, naomba kwa ufupi nikupe historia ya Red Cross Tanzania, ikiwa ni moja kati ya taasisi kongwe hapa nchini kwetu na ilianzishwa kwenye nchi yetu mwaka 1962 kwa sheria namba 71 ya Bunge. Baada ya marekebisho yake namba 4 2019, Red Cross imeendelea kufanya kazi kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa mujibu wa sheria hizo, kuanzishwa kwa chama hiki kunagusa maeneo manne. Moja, kuwa kisaidizi kikuu cha serikali na mamlaka ya umma katika shughuli za utoaji huduma za kibinadamu wakati wa vita na wakati wa amani kwa watu wanaokumbwa na madhila mbalimbali.